بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
طيب.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
طيب، بارك الله فيكم.
بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون.
الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji chaneli NDAUKA ISLAMIC TV. Leo tupo katika Madrasati Saadati Kirami Kadiria. Hapa tupo kwa Shekhe Kaseti Kilungule jijini Dar es Salaam. Tutaweza kuongea naye, yeye ana jambo lake ambalo tayari ameweza kuwakusanya watu waumini wa dini ya Kiislamu na tunataka tumsikilize ili tupate manufaa kutoka kwake. Karibu ostadhi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii hadhara ni hadhara ya maulidi ya haulia. Haulia kwa maana ni azima kumwazimisha yule mtu aliyefariki kutoka kipindi kirefu. Ya haulia ni kumkumbuka siku tarehe aliyefariki huyo mtu. Hii haulia ya kumrehemu babu yetu Sheikh Umar ibn Khamisi Ngambulile alifariki tarehe kama hii ya Ijumaa ya pili ufungo pili, kwa maana ndio shughuli ya maulidi ya kuazimia siku aliyofariki huyo mzee wetu. Sasa tunafanya nini? Tukaona siku tarehe kama hii tumfanzie dua kwa kusoma maulidi, kwa kudhikiri na kumfanyia dua za aina mbalimbali kwa ajili ya kumfanyia shifaa huyo mzee wetu, pamoja na wote tuliohudhuria katika shughuli. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu.
Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji katika chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, Sheikh Kaseti kama alivyosema kuwa maulidi ni ya aulia. Aulia manake mtu aliyokufa wanamkumbuka kwa yale ambao mazuri ambayo aliyokuwa anatanguliza kwa Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala. Kwa hiyo na wao wanayaenzi yale ambayo alikuwa anaishi nayo na bado yanaendelea kuishi. Usikose kusubscribe na kulike na kushare ili uweze kupata taarifa zetu. Ostadhi, unawaeleza nini wapenzi watazamaji wafuatiliaji chaneli NDAUKA ISLAMIC TV kwa hili jambo ambalo mtu akifa basi anatakiwa aremiwe au aachwe tu hivyo hivyo kama alivyokufa, basi aachwe tu au tumkumbuke kwa mazuri yake aliyokuwa anayatenda?
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibnu adam inqata amalu, anavyokufa binadamu mambo yote ya kujifanyia mwenyewe yote yameisha, ila min thalathi, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariya, alitoa sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bihi, au alifundisha elimu yenye manufaa. Sasa hatuwezi kuhesabu elimu gani, elimu ziko nyingi, seremala, kusoma Qur'ani, kazi zingine zote zile ukimfundisha mwenzio ndio katika elimu zenye manufaa. Swala lingine la tatu, yad'u lahu, kumwombea dua.
Wapenzi,
Waladin saliha yad'u lahu, mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazee wake. Mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazee wake, sio lazima aliyemzaa, hata kama alikuwa amemlea ikafikia tarehe ile aliyefariki akamwombea dua, hiyo ndio inakuwa miongoni mwa fadhila ni kubwa zaidi sana.
Naam, wapenzi wafuatiliaji chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, ijulikane na ieleweke kuwa mtu akifa sio ndo basi, tunatakiwa tumkumbuke kwa kuweza kumfanyia dua. Kama hivi dua zipo mbalimbali, kama hivi kumfanyia maulidi, kama yeye marehemu aliyokuwa mambo alivyokuwa anaishi nayo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala na kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnakaribishwa katika hadhara hii katika Maeneo ya Kilungule katika Madrasati Saadati Krami iliyopo Kilungule kwa Shekhe Kaseti. Una jambo gani la kuweza kueleza wapenzi watazamaji wa chaneli NDAUKA Islamic TV ili wajifundishe kutoka kwako?
Nalowaambia mimi, akifa ndugu yetu tusiachie papo hapo, tuendelee kumwombea dua siku, mwezi, wiki, mwaka, itakuwa tumpata fadhila, ampata fadhila marehemu, na wewe mwenyewe mfanyaji dua, hakuna unachokosekana, yule anapata na wewe unapata. Mara Mungu mwenyewe amesema waliwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanye wema, na wema yake ndio hiyo. Mtu akifa baba yako, mama yako, ndugu yako, mfanzie dua, sio muache tu kwa kuwa ameshakufa. Mfanzie dua kama tunaifanya sisi hapa, tumwombee dua moja tu, wengi tutawarehemu hapa. Vipi?
Naam, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji chaneli yetu NDAUKA Islamic TV, usitoke kwenye skrini, bado utasikia mambo mbalimbali kutoka kwa mashehe zetu mbalimbali waliohudhuria katika mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Kilungule kwa Shekhe Kaseti. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
NDAUKA TV, elimu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Awali yote kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala aliyotuwezesha kuja kwenye hadhara hii tukufu, eneo hili tukufu, kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni ibada kubwa mno, ibada ya kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema ulama kwamba pamesuniwa kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maeneo mengi, kwenye maeneo mengi. Mojawapo eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumesuniwa kuswaliwa ni eneo ambalo mwanzo wa dua na mwisho wa dua. Ni wakati unaanza kumwomba Allah tabaraka wa taala jambo lako, lazima aswaliwe Mtume Muhammad. Lakini pia unamalizia jambo lako la kumwomba Allah tabaraka wa taala, lazima aswaliwe Mtume Muhammad. Imekuja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, inasema bainama Rasulullah, siku moja tuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti wa Madina Munawwara, idh dakhala rajul, mara akaingia mtu, fasalla, akatekeleza ibada ya swala, piga swala yake. Baada ya kumaliza, faqala Allahumma ighfirli warhamni, Ee Mwenyezi Mungu nisamehe mimi pia unirehemu, unipe rehema, nihurumie. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajalta ya ayuha musalli idha sallaita, utakaposwali. Anamfundisha sasa, anamwambia umefanya haraka wewe mwenye kuswali, umefanya haraka, umeharakisha jambo lako. Utakapokuwa umeswali, faqa'adta, na ukakaa kitako kumwomba Allah jambo lako, fahmadillah wa salli alayya thumma id'u, Kwanza mshukuru Mungu. Baada ya hapo niswalie mimi mtume wa Allah. Kisha omba jambo lako. Usikurupuke, "Ee Mwenyezi Mungu nipe hela, nipe gari." Kwanza mshukuru Allah. Lakini pia uniswalie mimi Mtume Muhammad. Baada ya hapo mwambie Mungu jambo lako. Eneo hili ni katika maeneo muhimu ya kumtakia rehema Mtume Muhammad. Katika mwanzo wa nini? Dua na mwisho wa dua. Ndio maana tunasema masheikh wanasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hapo ndo anaeleza sasa kuomba fedha, kuomba magari mazuri, kuomba mke mzuri, kuomba nini. Baada ya kufanya nini? Kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwishoni atamalizia wa sallallahu, si ndio mama? Na kama utukufanya hivyo, maana yake tayari dua hii itakuwa ni mtihani. Na hadithi inasimulia kwa baada ya mtu huyu aliingia mtu mwingine, faswala, akaswali. Baada ya kumaliza kuswali, fahamid Allah, akamshukuru Allah, wasala ala nabii Muhammad, akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma daa, kisha akaomba. Alimaliza, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fad'u tujabu, muombe Mola wako utajibiwa. Endelea kumwomba Mola wako utafanya nini? Utajibiwa, kwa sababu amefanya nini? Ameswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni katika eneo la kwanza, maeneo yako mengi ambayo kumesuniwa kumtakia rehema Mtume Muhammad, na ibada ambayo ni sunna, lakini inakwenda kwenye sunna muakada, yani sunna ambayo ukiiacha ile ibada yenyewe ya kuomba inaweza ikawa nini? Ni tatizo, kwa sababu umemsahau nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia eneo lingine ni eneo kama hili, idha jtimai nnas fi majalisihim, wanapokutana watu Waislamu katika makazi yao mema, lazima aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana namna nyingine, lazima kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi zimekuja nyingi zinazoonyesha kibali na ubora wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kikazi kama hichi. Kwani hii tuko ndani ya ibadati, tena ibada kubwa. Tuwashukuru sana waliotengeneza, waliokaa pamoja wakakubaliana, wakatengeneza muda huo tuite leo tuje kukesha kumdhikiri Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwashukuruni sana. Inawezekana mwingine shafika mwezi hajakeshea hata siku hii. Kwa leo kupitia hadhara hii amesimama usiku, ya qiyamu lil ipatikana. Si qiyamu lil si mpaka uswali tu. Hata ukasoma Qur'ani ukakeshea kwa hilo. Ukamswalia Mtume kaza yako ikawa hiyo tu ukakeshea kwa hilo. Wewe ni kiamu nini? Ni qiyamu layl. Kwa leo ametuwezesha ndugu zetu kutuita kina Maalim Kaseti kwa ajili ya kumswalia Mtume, ndio tuko kwenye nini? Tuko kwenye qiyamu layl. Yawezekana mimi ninaongea, unanisikiliza, una mwezi au miezi hujakeshea hapo hata siku moja. Leo ni sababu ya uje kupata kidogo qiyamu layl kwa siku ya leo. Tuwashukuruni sana na Allah awajalie katika kheri, awape riziki njema ya halali na baraka ndani yake, na mwakani watuite tena tuje kupata qiyamu layl. Kwa tuko kwenye kikazi kikubwa, kikazi cha kumtukuza Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni ibada kubwa, ibada ambayo yenye faradhi pia kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa mujibu wa nini? Qur'ani, na kwa faradhi kumswalia Mtume Muhammad. Kila eneo lazima aswaliwe Mtume Muhammad. Unaingia msikitini lazima aswaliwe Mtume Muhammad. Unatoka aswaliwe Mtume Muhammad. Kila eneo lazima aswaliwe Mtume Muhammad, huwezi kumwacha. Na ukimwacha manake ibada hiyo inakuwa ni ina mashaka kidogo, kwa sababu umemwacha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuambia ndani ya Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, wa rafa'na laka Dhikra, tumekunyanyua Mtume Muhammad, utajo wako, cheo chako kinamna gani? Kwamba atajwe Allah, ila anatajwa na nani? Na Mtume Muhammad. Kwa ukisema la ilaha illa Allah ukaishia hapo peke yake, ukumalizia Muhammadur Rasulullah, hii tauhidi yako inaweza ikawa na mashaka, ingawa ni hasa umemtaja Allah, lakini umemsahau nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah amesema hatajwi Mungu isipokuwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata mwenye kusilimu leo ukamsilimisha kwa kumwambia la ilaha illallah, la ilaha illallah, bado hajawa Muislamu mtu huyo, kwa sababu hujasema nini? Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo hata kwenye swala zetu utasoma tahiyatu yako kama ukisema shahada la ilaha illallah, maana tahiyatu hiyo ni batili. Kwa hiyo ikiwa ni batili, swala yako ni nini? Ni batili. Umesahau kumtaja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima umtaje shahada la ilaha illallah wa shahadu anna Muhammada rasulullah. Hapo ndio tahiyatu imekamilika na swala imekamilika. Tusipomtaja Mtume Muhammad, tayari tahiyatu haijakamilika na swala yetu inakuwa nini? Ni batili. Kwa hiyo tunapotaja mama Sheikh anapotuambia njoo tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuone ni jambo ambalo ni kwetu ni wajibu, ni la kulipa uzito wake, kwa sababu anatajwa kipenzi cha Allah na ni kipenzi chetu pia. Mtu mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mapenzi makubwa ya Mtume Muhammad, avumilii kutwa mzima bila ya kumuona Mtume Muhammad, avumilii. Na ikipita yani ikimpitia mtihani siku moja bila ya kumuona Mtume, analia mpaka anageuka mwili wake kuwa wa manjano, yani ni mgonjwa sana. Kwa sababu ya nini? Ya kutomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa kazi yake ni mlima bostani, mboga mboga. Mmoja miongoni ya masiku amekwenda kwenye shughuli zake za kujitafutia riziki, Allah akampa mtihani wa kugonga kijiti katika jicho lake, ikasababisha ugonjwa ule kuwa yeye ni kipofu, haoni sasa macho. Allah, haoni macho. Akahuzunika sana kwa kukosa macho ya kumuonea nani? Mtume Muhammad. Hahuzuniki kwa kingine chochote, yani alihuzunika na kukosa raha kwa sababu yameondolewa macho ambayo yatamuonea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Lakini huyo tisa mwingine pia anaofanana na yeye alikuwa na mapenzi kama hayo. Siku anafariki Mtume Muhammad, anaondoka dunia, alimuomba Allah, e Mwenyezi Mungu, na kuomba nipofue macho yangu nisione basi, maana sina wa kumuona, sina nani wa kumuona. Haya macho ilikuwa ni kwa ajili ya kumuona Mtume Muhammad. Sasa kama ushamuondoa dunia, mimi sina sababu ya kuona tena, namuonea nani? Pale pale Allah tabaraka wa taala akampofua macho yake akawa haoni. Hawa ni watu ambao walikuwa na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi hata tusifike huko, lakini tumjali Mtume Muhammad kwa sababu ndiyo ngazi yetu ya kwenda peponi. Kama hatukuwa na Mtume Muhammad, hiyo pepo yenyewe hatuwezi kuifikia, hatuwezi kuifikia. Si mwenyewe kasema kullu ummati tadkhuluna aljanna illa man aba, si ndio? Qalu ya Rasulullah wa man aba ya Rasulullah, kwa ummati zangu wote mtaingia peponi, hakuna atakaye kwenda motoni, wote mtaenda peponi ila atakaye kataa mwenyewe.
Ila atakayekataa mwenyewe, kwa mimi sitaki kwenda peponi, basi mimi sina lawama, sikakataa mwenyewe. Kwa sababu akasema, ya Rasulullah, ni nani kwa namna pepo unavyotuhadithia ilivyo mzuri, atakayesema mimi pepo siitaki nani ya Rasulullah? Akasema yeye, man ata'ani dakhala janna, atakayenitii mimi akaenda kwa mujibu wa maelekezo yangu na mafundisho yangu atakwenda wapi? Peponi. Waman aba waman aswani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi hataki kwenda kwa mujibu wa mafundisho yangu, huyo kakataa kwenda peponi. Rasulullah kutumia lugha kidogo ya balagha kubwa, hakusema mwenye kukataa ataenda motoni. Hakusema hivyo Rasulullah. Akasema atakayeniasi mimi kakataa kwenda wapi? Kwenda peponi. Ataenda wapi? Anajua Mungu. Hapo pana fundisho kubwa Mtume anatufundisha kwamba Waislamu kama walivyosema wasemaji wa mwanzo, haitakikane Muislamu kumbezi Muislamu mwenzio, kumlaani Muislamu mwenzio, kumsema vibaya Muislamu mwenzio, kwa sababu wewe hujijui wewe ni nani kwa Mungu, wala huyo mnayemsema yuko vipi kwa Mungu hawezi kujua. Ndio Mtume kwenye hadithi amesema mwenye atakayeniasi amekataa kwenda peponi, wala kusema bayana kwamba atakayekataa atakwenda motoni. Mtume hakusema hivyo. Waman aswani faqad aba, mwenye kuniasi mimi amekataa kwenda peponi, atakwenda wapi? Mungu ndo anajua wapi atampeleka. Allahu akbar. Kwa hiyo nasi tuwe wamoja kama msemaji wa mwanzo ulivyosema, hasa aliyekuja kukaribisha wageni sisi, ingawa ni wageni wenyeji, ametembea kwenye maudhui hii kwamba watu tuwe wamoja, watu wenye kupendana, wenye kusaidiana, wenye kujaliana, kila mmoja muone mwenzake, basi ndio watu wa kushauriana. Bwana Mtume ametuambia Muislamu apendelee apate mwenzake Muislamu ambacho anapenda apate. Hizi hadithi za Mtume Muhammad. So ukipata wewe kizuri mpaka kiwe cha kwako tu, mwenzio asipate. Pendelea na mwenzio pia apate. Hiyo itajenga nini? Ule umoja na ushirikiano. Inshallah mimi si msemaji kwa sana, mawaidha ameshatoka. Ilikuwa lengo la kutambulisha kwa sababu jina limetajwa na yale ambaye hanijui kishanijua. Kwa hata kesho akinikuta huko nimeanguka mshipa tu, huyu ndio mwambie Kenyele yule, tapata msaada sababu ameshanijua. Hii pia ni neema, na ndio neema ya kitwarika, watu kutambuana, watu kujuana, ndio tuweze kusaidiana, sababu huwezi kumsaidia mtu ambaye humjui ni nani. Leo tunapata hata hizi habari za mtu kumshabai. Unajua ukimwamkia mtu usiomjua anaweza ataka kutukana. Lakini unaona mbona kama kanizidi, huyu sawa na baba, huyu sawa na mama, lakini kumbe tatizo nini? Hamjuani. Ikiwa hamjuani ni tatizo. Kwa hiyo anajua labda ukimwamkia kuna kitu najificha kwako, umnyime yule au yeye akunyime wewe. Yeye aonyeshe kama kwako ni heshima, kwa sababu nini? Hamtambuani. Kwanza kutambuana ndio mtajengeana heshima. Ndio maana msemaji wa kwanza ametuambia tutambulishane mtume ni nani, ili tuweze kumfahamu, ili heshima yake apewe. Kama hakujulikana hawezi kupewa heshima. Unaweza ukasema Muhammad nani? Si mtu wa kawaida tu, mwanadamu kama wewe, kwa sababu hamjui. Lakini akimjua atampa heshima yake, kwa sababu anamjua Mtume Muhammad ni nani. Lakini usipomjua huwezi kumpa heshima hiyo. Ndio maana leo unaweza kukutana na mzee kabisa, unajua kwamba huyu umri wake haupungui miaka 70, kanizidi maradufu, lakini unaweza ukamwamkia na akakutukana, hakujui wewe ni nani, na wale wewe humjui.
Yeye ni nani? Kwa hiyo kujengeana heshima hapo inakuwa ni ngumu kwa sababu hamtambuani. Lakini mkitambuana tayari unajua kwamba huyu ni fulani, ana haki ya mimi kunipa heshima yangu, na mimi najua huyu ni na haki ya kumpa heshima yangu, kwa sababu mnajuana. Mkikosa kujuana ni shida. Kwa hii ni faida ya kitarika, watu kutambuana na tunajuana kama hivi. Allah tujalie insha Allah, sababu ndio wenyewe umeshakwenda, lazima msemaji kwa sana, lengo mnitambue, lakini namalizia kualika, ingawa mshaalikwa tayari, lakini tuanza kutoka mbona mwenyewe hajatualika, wamesema hapa hapa, tunakualikeni Mbekenyera inshallah tarehe 23 ya mwezi huu tulionao, mwezi Mei, mwezi wa tano huu 2026. Karibuni Mbekenyera, tuje kumdhikiri Allah, tuje kumswalie, tukamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe, ukilipa nauli yako kutoka hapa mpaka Mbekenyera kwa ajili ya Mtume Muhammad, sababu zake mimi sizijui, anajua Allah tabaraka wa taala. Ukalipa nauli yako kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu na Mtume, mpaka Mbekenyera kwa ajili hiyo, thawabu zake Allah ndio anajua, malipo yake Allah ndio anajua. Twendeni tulipe nauli zetu, mje mtutembelee Mbekenyera, mje mtusaidie, mje mtusomeshe, lakini pia mje mfanye ibada ya kumswalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah atawalipa na atatengeneza mambo yenu. Ewa, yule ambaye hana kazi atapata kazi kwa ajili ya kumtukuza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio kila kitu. Mtume ndio kila kitu. Kwa hiyo tunakualikeni kama walivyoanza kualikeni makhalifa wenyeji wa hapa, na mimi nawekea mkazo hilo kwa sababu ndio mwenyeji kule. Si mkasema mbona mwenyewe hakutuambia. Tunawaalikeni tarehe 23 mwezi huu, njooni Mbekenyera insha Allah. Shughuli iko tayari inawasubiri watendaji, sisi wa kuandaa tayari kumaliza maandalizi. Basi tunasubiri nyinyi wenye kuifanya kazi hiyo, ili mje sasa, mje mdhikri Allah, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili katika maeneo ambayo siku ya kufa kwenu yale yawalilie siku hiyo iwe pamoja na eneo la wapi, la Mbekenyera. Mtume anasema siku ya kufa mwanadamu, yale maeneo yote ambayo alishiriki kufanya ibada mwanadamu huyo, eneo hilo linamlilia. Yaani kama vile sisi tuko kwenye eneo hili, siku ya Kiyama kipande hiki cha ardhi hiki kipande kitakuja kulia siku ya kufa kwetu sisi. Maanake kimekosa mtu muhimu, kimekosa mtu muhimu alikuwa anakuja kwenye eneo hilo kumtaja Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tukithirishe maeneo, isiwe kieneo hichi tu, njoni na Mbekenyera. Yaani siku hiyo sasa, kama vile unavyoona mtu amekuja sasa, anakuja mwanamama kutoka Mbagala, mara anakuja mwingine, anatoka wapi? Anatoka Mwenge. Mara mwingine wanatoka wapi? Kinondoni. Unaona, si mahali mote unao ndugu zako wanakuja kukulilia. Basi siku ya kufa nayo vipande vya ardhi vyote ambavyo umesujudu vinakulilia, ulimdhikiri Mungu vinakulilia, ulimswalia Mtume vinakulilia, ulitoa sadaka, umesimama eneo hilo, kipande lazima kikulilie, kwa sababu tayari kimekosa mtu wake muhimu ambaye alikuwa anafanya ibada na kuiheshimisha ardhi. Kwa hiyo njooni Mbekenyera inshallah, mpanue maeneo ya kuwalilia na kuwaombea dua hadi siku ya Kiyama. Vipande hivyo vinafanya nini? Vinalia. Na ni kama vile leo ukifanya maasi ya siku ya kufa, pia vipande vya ardhi vyote ambavyo mtu alimuasi Allah kwenye vipande hivyo vinamlaani na kumwombea dua mbaya. Vinafanya nini? Vinamlaani vipande vya ardhi hivyo na kumwombea dua mbaya. Kwa leo ndio nasema njoni tupanue majambo haya, tupate maeneo makubwa, tupate ndugu wengi wa kutulilia siku ya Kiyama na siku ya Kiyama yetu, maana kutoka siku ya nini? Siku ya kufa.
Unajua ukililiwa na vipande vingi vya ardhi, sio unakuwa mashuhuda kwa Allah. Kusamehewa kunakuwa ni kwepesi, kwa sababu tayari ardhi ni shahidi. Kipande hiki kinakushuhudia. Ulikwenda Kinondoni kwa Sheikh almarhum Malinda, kinakulilia kipande kile. Ulikwenda wapi? Kinakulilia. Ulikuja Mbekenyera, kinakulilia. Ukishtuka tayari una vipande vingi vya ardhi ambavyo umeshiriki kumtaja Allah na kumswalia Mtume, vinakulilia siku na kufa. Tayari hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu sasa huyu ana mshuhuda wengi, ni kweli huyu alikuwa pamoja nini? Pamoja na mimi, pamoja na kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuyasema haya, bila tawfik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولانا يا نور ومديني مولانا رجال الأيام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo katika viwanja hivi vya Aulia kwa ajili ya kumkumbuka ndugu yetu, babu yetu, baba yetu. Lakini pamoja na hivyo tumeweza kukutana na mashehe mbalimbali. Ustadhi, jina lako nani?
Bismillahi rahmani rahim. Mimi kwa jina ninaitwa Miqdadi bin Muhammad bin Khamisi, ni mkazi wa eneo hili la Kilungule kwenye madrasa hii ya Sadati Alkiram.
Naam. Mbona leo kuna watu wengi sana katika eneo hili? Kuna jambo gani ambalo la kuhuzunisha au ni la furaha?
Ili jambo ni kama mwanzo wake ni kuondoka miongoni mwetu. Mzee wetu ameondoka kwenye ulimwengu kwa maana ya kutawafu. Baada ya kufariki kwake, sisi kama vijana wake tunakusanyika kwa ajili ya kumwombea dua, kama alivyosema ustadhi kwamba siku kama ya leo ni ile ambayo alifariki huyu mzee wetu, na hatimaye na sisi tunakusanyika siku hii kwa ajili ya kufanya dua. Kwa jina la dua tunasema ni haul.
Unawaeleza nini wafuatiliaji wa channel NDAUKA Islamic TV kuhusu hili, wajifundishe nini?
Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu Waislamu, anapokufa binadamu sio mwisho wa kumwombea dua. Kila mwanadamu anaombewa dua, na sisi tunawaombea dua wazee wetu kama hivi tunavyofanya, na ninawaasa pia nanyi muweze kuwaombea dua wazee wenu popote walipo kwa siku yoyote, kwa sababu dua hazina siku wala hazina muda, bali inategemeana tu na nyinyi maandalizi yenu ya siku ile ya wafati. Mnaweza mkafanya dua kama hivi ambavyo sisi tunafanya.
Naam, hivyo ndivyo tulivyomalizana na Ustadhi Paramba kutoka katika maeneo haya Kilungule kwa Shekhe Kaseti. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أشرف المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hadirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mabwana watukufu wa Islamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoarifiwa na MC wetu hapa, ni muda maalumu ambao unataka ufanyike jambo maalum, lakini kabla hatujaliendea hilo, basi itumike fursa hii kwa mwenyeji, na siku zote tunajua mwenyeji kazi yake ni kuwakaribisha wageni. Niseme karibuni katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na njoni tuje kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anataka aelezwe, afahamike, ajulikane.
Na kwa fursa hiyo ndio tutapata nafasi ya kumfuata kisawasawa. Huwezi kumfuata usiyemwelewa. Yeye ndio kiigizo chetu, na yeye ndio ametufanya tuwe hivi tulivyo. Pasina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusingekuwa watu wenye utu. Leo tunaona wale watu ambao wako mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yao yanavyovurugika ni maisha yaliyotawaliwa na chuki, maisha yaliyotawaliwa na husda, maisha yaliyotawaliwa na roho mbaya. Ni kuwa kama yule mnyama ambaye Mwenyezi Mungu amemzungumzia yule mdudu kwenye Qur'ani kule, miongoni mwa wadudu waliozungumziwa kule, basi yupo buibui katajwa kule, na Mwenyezi Mungu alivyowataja wale wadudu watambaao, kuna ibra kubwa na kuna mafundisho. Mwenyezi Mungu kumtaja mdudu yule kuna fundisho kubwa. Allah anasema mfano wa wale wanayemtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kamathali ankabuti ittakhadha baita, wanasema kwamba wale hawana tofauti na buibui aliyejijengea nyumba. Wa inna ahwana albuyuti la baitu ankabut, na katika majumba dhalili duniani hakuna kama nyumba ya buibui. Watafiti wa mambo wanasema kuna fundisho kubwa sana kwenye ile nyumba yake. Wanasema mjenzi wa ile nyumba anakuwa buibui jike na sio dume. Yeye ndo anayefanya kazi ya kufuma ule uzi, anatema anafuma na nini mpaka nyumba inakamilika kwa uhodari mkubwa. Halafu akishamaliza mwenyewe anaenda kukaa pale kati, tayari kashamaliza nyumba yake. Lakini nyumba yenyewe haimkingi kwa jua wala kwa mvua. Ikinyesha mvua analoa, likiwaka jua anawakiwa. Ndio maana Mungu akasema katika majumba dhalili na dhaifu duniani hakuna kama nyumba ya buibui. Lakini wanasema yule akishamaliza kazi ile, sasa anatoka kwenda kumtafuta dume, na hatimaye anafanya jitihada hizo, anapatikana. Akipatikana, kazi yake ni moja tu, kumdunga mimba. Na akishamaliza kazi hiyo ya kumdunga mimba, anamuua yule dume, anaishi peke yake. Maana yake ana maisha yasiyokuwa na ushirikiano, na mwisho wa siku anatoa watoto, na watoto nao akiwalea wakakua mpaka wakawa wakubwa, na wao wanaona hawana sababu ya kuishi na yule bi mkubwa, wanamuua mama yao. Yule aliyewazaa na kuwalea akawatafutia baba, lakini pia na yeye wanaona hana nafasi, wanamuua, wanabakia wao. Na wao wakibaki pia wanaona hakuna sababu ya kuishi sisi sote hivi tulivyo, wanaanza kuuana wao kwa wao, anabakia yule mwenye nguvu. Ndio maana hautokuta nyumba ya buibui wako wawili, hapana, ni mmoja tu.
Watu wamefanya utafiti hayo yote. Kwa sababu gani? Ni maisha yaliyotawaliwa na husda na roho mbaya na chuki. Sasa uko tayari kuwaondoa wenzio, kuwapa dhiki wenzio, kuondoa uhai wa wenzio, ili mradi unufaike wewe tu. Lakini lile linalowakuta wenzio na wewe linakukuta, yale unayowafanyia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuondoa kwenye maisha hayo, na mashehe zetu wakitwarika na wao wakatutaka tusiwe na husda. Ndio yale maneno tunayoyasema siku zote, wakhalli sadrakan hasada wa hiqida wa akrimu kulla man fil qadiriya muridi ya muridi ya muridi khudh fadlan bighairi alqadiriya. Moja katika sifa za muridi wa kweli ni yule ambaye asiyekuwa na chuki na roho mbaya ndani ya nafsi yake. Muridi anakuwa ni mtu mwenye kujishusha, mwenye upendo na watu, mwenye ushirikiano na wengine, mwepesi kwenye majambo ya kheri, mwingi wa kuomba msamaha anapokosea na aleti kibri anapoambiwa. Hizi ndio sifa za muridi ambazo anatakiwa awe nazo. Sasa wajibu wetu sisi tukikusanyika kwenye maeneo kama haya ni kukumbushana, kunasihiana, turudi kwenye mstari uliokuwa sahihi. Leo tunaona dunia inapata tabu, maisha yapo ghali, mafuta yamepanda, kila kitu kipo juu, watu tumejawa na hofu, hali itakuwaje? Lakini ukichunguza ni chanzo cha mtu mmoja tu mwenye roho mbaya, basi anataka kila kitu amiliki yeye, uchumi wa dunia wote au control yeye, yeye ndio ajue kwamba hao wamiliki kitu gani, hao wana uchumi gani, hao ni basi, hata visivyokuwa vyake anataka viwe vyake. Yale yote ni kukosa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko tayari kuteketeza na kuumiza viumbe wengine wote, lakini ili mradi anufaike yeye. Ni kama yale maisha yule buibui, anaamini akikaa peke yake ndio ataenjoy zaidi kuliko kuishi na wenzake. Muislamu wa kweli aliyefundishika na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye ushirikiano. Tukiwa tunakusanyika kwenye vikazi kama hivi, wajibu wetu ni kujikumbusha hayo na kuhakikisha tunamshika Mtume kivitendo. Lakini utayapata wapi kama uko mbali na ilmu? Basi tujitahidini kusoma. Hili ndio tunalohimiza kwa vijana wetu, tujitahidi kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tujitahidi kuyasoma haya majambo yetu, tena kuyasoma hasa, kila kitu kifahamike vile inavyotakiwa kifahamike, tusiguseguse. Tukifanya hivyo tutayahuisha, tutayalinda, tutayatia thamani. Jambo la kusikitisha leo, walilahi alhamdu, nimemuona hapa Khalifa Bakari baada ya kutoka vijana pale, baada ya kuleta lahaja nzuri, kaenda kuwatunuku kwa kuwapongeza, angalau kuwaombea dua, kwa sababu shida tuliyokuwa nayo kwenye ulimwengu wa leo, wafanyaji ni wale wale wazee. Ukienda kuzika, talakini inasomwa na wazee, tahtimu inahitimishwa na wazee, kila kitu kinafanywa na wazee, hata misikitini wanaoazini wazee. Sasa wakiondoka hawa, hii dini itashikiliwa na nani? Hakuna ya kufanywa na vile vizazi vipya. Kwa hiyo tujitahidini kuwalea, kuwafundisha, kuwaelekeza wale waliokuwa nyuma yetu, ili nasi hata tukiondoka tujue haya majambo wapo watu wa kuyasimamia. Nikae chini tusomeni.
Tusome tuijue dini yetu, tusome tuijue dunia yetu. Kwa sasa hivi tunaposema kusoma, tunahimiza elimu zote isomwe, watu wajue. Tusomeni fani tujue. Mashehe zetu walikuwa na fani za aina mbalimbali, walikuwa watu wa ala. Hayo yatoshe kuwa nasaha. Wabillahi tawfiki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wafuatiliaji chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, bado tunaendelea na vipindi vyetu katika eneo hili kuhakikisha eneo hili watu wageni wote waliokuwa hapa wapo vizuri, na tutaongea nao kwa kuwahoji ili tuweze kuwafahamu na shughuli yao kubwa ni nini. Ostadhi, karibu. Jina lako nani?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatu.
Mimi naitwa Al-Ustadhu Juma almaarufu Limbondi kutoka Zawiyani Mbekenyera. Leo niko Kilungule kwa Alhabibi Kaseti, tunaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Naam, unasema unatoka Mbekenyera, umekuja kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Upo na nani?
Naam, niko na shekhe wangu Sheikh Amri ibn Suleimani Waling'ombo. Tumetoka Mbekenyera, alhamdulillah, Allah ametuafikisha tumefika katika viwanja hivyo, walillahi alhamd.
Kwa wale ambao hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala, kwa hili unalizungumzia vipi?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Wale kwanza wana hasara kubwa, yani kukosa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kila kitu. Usingalipatikana ulimwengu, isingalipatikana, yani kila jambo limepitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama utakwenda katika dua unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi na kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi dua hii inakuwa na mashaka mashaka.
Wapenzi watazamaji, kama alivyosema alivyojieleza Ostadhi Limbondi kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, katika kijiji cha Mbekenyera. Ni mapenzi yaliyomfanya hapa kufika katika eneo hili, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Allah hadha wajala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi
Tunawakaribisha wote wafuatiliaji wa chaneli NDAUKA ISLAMIC TV, lakini na wale ambao bado hawajajaliwa tunawakaribisha katika adhara hii. Mimi ni Darwesh Dua kutoka NDAUKA ISLAMIC TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.